Sisi kama wachezaji tumeanza mazoezi yetu leo ya kwanza. Kesho tutapiga session yetu ya pili, kwa hiyo tutafanya vizuri tena kupambana.
Natazama vipi mashindano haya ya FIFA Series?
Mashindano haya yana maana kubwa sana kwetu, hasa tunapoenda kujiandaa AFCON hapo. Kwa hiyo tutaenda kushindana na nadhani mwalimu ataangalia wapi kwenye makosa, atakaribisha wenye tutapofanya mazuri, tutaendelea mazuri yetu. Kwa hiyo ni mashindano mazuri.
Binafsi unachukuliaje wewe kama Feisal?
Mimi kama mimi nachukulia serious sana kwa sababu sio mashindano madogo sana, wala sio kusema ndo tunaenda kuyachukulia kwa wepesi sana, hapana. Chochote ambacho tunaenda kushindana kama taifa ni yanakuwa bato inakuwa kubwa sana na mashindano yanakuwa magumu, na timu yote ambayo tunakutana nayo hapo mbele inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tutaenda kushindana nayo, tutapambana kupata alama.
Kichwani mwa wapenzi wengi wa kandanda hapa nchini wanao kumbukumbu ya bao lako ambalo lilitufanya tukaingia 16 bora kwa mara ya kwanza tukiwa pale nchini Morocco. Unalikumbuka vipi ile bao?
Nalikumbuka kwa mambo mengi kwa sababu ni moja ya mchezaji na ya wachezaji ambao tumeweka historia katika mashindano yale. Kwa mara ya kwanza tumevuka hatua ambayo hatujawahi kuvuka. Kwa hiyo ni moja wapo ya historia kwangu pamoja na timu. Tutaendelea kupambana kuipambania timu yetu kuzidi kuweka historia kubwa na nzuri.
Ustadi wako tangu kitambo watu wanakufahamu ni mtu ambaye unapiga mashuti ya mbali sana nje ya 18 mara nyingi. Timu zote ambazo umecheza historia yako iko hivyo. Nini hasa siri ya mafanikio hivyo? Na umejipanga vipi kuendeleza kipaji hicho ama uwezo wako ule uliojaliwa na Mwenyezi Mungu hasa kuhakikisha Taifa Stars inasonga mbele zaidi katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwemo yale yatakayokuja hapa nyumbani ya AFCON?
Mimi kama mchezaji nimejipanga vizuri. Siri kubwa nadhani sio kwangu tu, kwa mchezaji yote ni mazoezi. Mazoezi na kuwa na nidhamu ukiwa uwanjani na kujitunza zaidi. Unapofuata matakwa hayo unafanya vizuri sana na unatunza mwili wako na unafanya vizuri na unaendelea kutunza nguvu na kupambania nchi yako. Kwa hiyo mimi naona siri kubwa ni mazoezi na kuwa na nidhamu, hakuna kitu kingine.
Una mazoezi binafsi ya kupiga mashuti? Ya kupiga mashuti.
Nafanya mazoezi binafsi kwa sababu hakuna mchezaji ambaye asifanye mazoezi binafsi. Nafanya mazoezi binafsi lakini hiyo inakuwa ni siri yako kama mchezaji, sio unapofanya mazoezi kila mmoja anakuona au nini, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ni kawaida kwa mchezaji yoyote ambao kufanya mazoezi binafsi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mashuti ni silaha yako iliyojificha.
Kabisa, hujakosea. Ni silaha yangu najificha na naifanyia mazoezi kila siku ili mradi isiniondoke.